Tolewa kwa viongozi katika kaunti za Meru na Isiolo kutafuta suluhu la mvutano ya muda mrefu kati ya wakulima na wafugaji wa kaunti hizo mbili, hasa wanaoishi mpakani. Haya yanasemwa katika misa maalum ya wafu waliouawa wiki jana katika eneo la Tigania.
Jamaa na marafiki walikusanyika katika ibada ya wafu kwa ajili ya watu 7 waliouawa katika mashambulizi ya Jumanne wiki jana kijijini Mweronkoro, Tigania ya Mashariki katika kaunti ya Meru, na wanaodaiwa kuwa wafugaji wa ngamia kutoka kijiji jirani katika mpaka wa Isiolo na Meru. Inadaiwa kuwa mauaji hayo ni kutokana na ulipizaji kisasi kutoka kwa wafugaji hao. Pamoja na viongozi waliofika ni kinara wa ODM Raila Odinga, gavana wa Meru Kiraitu Murungi, kamishna wa kaunti ya Meru Karuku Ngumo, mbunge wa eneo hilo na wengineo.
Lakini kuna mtu ambaye tayari tumejua ni nani aliweza kupanga na wale walihusika, majina tuko na wao. Ile bodaboda ilitumika ilikuwa ya nani? Kwa hivyo within one week mtaweza kuona progress ile itakuwa.
Kwanza tufanye ile wizi wa mashamba hapa umalizike na watu wapewe title zao.
Ya hapa Tigania ilikuja kapiga wengine kwa Kenya kwa Nabutua. Ni kitendo ya unyama ambaye imelaaniwa kila mahali.
Aidha, kando na kuwafariji jamaa za waathiriwa, wengi walitoa wito kwa serikali kurejesha mfumo wa kuwa na polisi wa akiba kupiga doria katika mpaka wa kaunti hizo mbili. Mashambulizi kama hayo yameshuhudiwa mwaka uliopita, wakitaka tume ya ardhi kuweka mipaka mwafaka kati ya Isiolo na Meru ili kuzuia maafa zaidi. Gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi amekashifu vikali mauaji hayo huku akitoa amri ya kuzuia ngamia kuvuka upande wa Meru.
Tumewachwa wajane, watoto wetu wamewachwa mayatima, manyumba zimechomwa, na hiyo sisi hatujui kwa nini imetokea.
Wakati huo huo, baraza la wazee wa Kisomali limekashifu amri hiyo, wakidokeza kuwa inakinzana na haki ya kila Mkenya kuishi na kuzuru maeneo yoyote nchini. Eunice Omolo, NTV.
Haya, mtazamaji wangu, sasa tugeukie ulingo wa siasa ambapo viongozi wa chama cha Wiper wamepuuzilia mbali madai kuwa mkutano wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka utakaoandaliwa Jumamosi hii unalenga kutangaza ubia na kambi ya Azimio. Huku hayo yakijiri, magavana Alfred Mutua na Kivutha Kibwana wamepuuzilia mbali mkutano huo wakisema kwamba Kalonzo hana mamlaka.